Okay, leo nitakufundisha jinsi gani mapacha wanaofanana na mapacha wasiofanana jinsi wanavyotokea. Huu ni mchoro wetu unaoona hapa, ni mchoro wetu wa kizazi ambapo huku ni mayai, lakini vile vile upande huu pia ni mayai, lakini hii ndio uterus ambayo ndio mfuko wa mtoto, lakini hii ni shingo ya kizazi, huku ni vagina. Sasa mapacha wanatokeaje? Mapacha kwanza tuangalie ambao hawafanani. Mapacha wasiofanana ni kwamba wanatokea kwa namna hii. Yai ambapo linaweza likatoka huku, ambapo sasa hapa yai moja inaweza likatoka huku upande wa kushoto, lakini nyingine upande wa huku, upande wa kulia, yakarutubishwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba wote watoto wawili watakuja watakuwa hapa. Kwa hiyo maana yake watakuwa ni mapacha ambao hawafanani, sura zao zinakuwa tofauti, pamoja na grupu la damu linaweza likawa tofauti. Hivyo hivyo. Lakini vile vile tunaposema mapacha wanaofanana wanapotokea ni kwamba inaweza ikatokea yai limetoka upande mmoja. Yai hili limetoka upande huu, lakini baada ya hapo linagawanyika. Maana yake yai linakuwa na viini viwili. Kwa hiyo sasa hivi viini viwili ndani yake vikigawanyika vinatengeneza nini? Mapacha wanaofanana ambao wanakuja kukua hapa wawili. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio wanavyotokea. Lakini sio lazima mapacha ambao hawafanani, kuna wakati mwingine wanaweza wakatokea vile vile upande mmoja. Unaona? Anaweza kawa ametokea mayai yote mawili upande huu na bado wakawa ni mapacha ambao hawafanani. Hivyo kama una swali lolote kuhusiana na hili swala unaweza ukacomment hapa ili nikapata kujua zaidi. Lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kujifunza zaidi kuhusiana na afya ya uzazi kwa wanawake. Naitwa Dr. Elisha.